Y'all, so a few weeks ago kila mmoja wenu alishuhudia, for lack of a better word, niseme drama kati yangu mimi na mnayemtambua kama dada yangu. I'm here to address that publicly for the first time and the last time, hopefully. Nimeamua kuli address hili sasa hivi kwa sababu, but most importantly, nimeamua kumuaddress ama niseme kukuaddress wewe ambaye simu yangu haushiki, ila muda wa kupokea simu za kunihusu mimi, muda wa kupokea simu za kufanya uongo, kudanganya, kula pesa yangu, simu za mpangaji unapata. Mimi nikikuomba namba ya mpangaji, muda wa kunitumia hauna, but muda wa kuambia kina Hamisi Bola kwamba mimi mbona nishamtumia, kumwambia ndugu zako kwamba mbona nishaongea naye, kudanganya watu kwamba mimi tunapeana, kwamba tuna makubaliano, unapata. This has everything to do with you. After everything you've said and done, unanikimbia, I know, and that's okay. I'm not gonna chase you. I'm not gonna expose you, because in a one way, kwa njia moja ama nyingine, you are already exposed, but you just don't see that. Msichojua nyinyi, kitu ambacho yeye anakijua is that hii ni barua ya pili. Hii ni barua ya pili. Ya kwanza French. Hii ni barua ya pili na ndio itakuwa ya mwisho kwako. Baada ya leo sitageuza kichwa changu nyuma, wala sitafungua mdomo wangu ama kuinua simu yangu, mkono wangu kukupigia wewe simu ama kupokea simu kutoka kwako. Na iwe inshallah na alhamdulillah. Naongelea huku kwa nyie mnaojiuliza kwa nini msisolve private, kwa nini msifanye hivyo? There is a reason. Naongelea huku kwa sababu not only is it safe for me, sitaki leo kesho mimi na nyinyi tupishane niulizwe, oh, umeongea na Zama? Vipi dada yako wa jambo? Hapo sijaongea naye nina miezi, nina mwaka. Na ndio kawaida yetu tangu wazazi wafariki. Mimi ni yatima. Huu ni mwaka wangu wa 11 wa uyatima. Nimeishi peke yangu tangu nina miaka 23 mpaka leo haijawahi tokea nikasema nishindwe maisha huku nje nirudi kwa ndugu nyumbani, kwa dada yangu nyumbani. Haijawahi tokea despite kubishiwa. Sitegemei kiumbe chochote mimi kwenye ardhi hii other than Allah, other than Mungu pekee, despite mnavyofikiria. Na kwa nyie ambao mnahisi mimi nataka pesa za Zama, I'm not here for pesa ya mtu mwingine yoyote zaidi ya pesa yangu mwenyewe. Na kama ningekuwa na hela ya pesa, hila ya pesa, ningeenda kukubali pesa nilopewa na Mange, unaelewa, kumwongelea huyu mtu. But I didn't accept that. Kwa sababu at the end of the day, I'm a big believer in pesa ya ndugu zangu mimi hazina baraka. Mpaka leo zimetufikisha wapi? Pesa ya ndugu yangu haina baraka. Pesa ya ndugu yangu inakuja na hila, inakuja na uongo, inakuja na unafiki na propaganda na ajenda za chini kwa chini za mtu. So I don't believe hata siku moja pesa yake yeye mimi itakuwa na baraka kwangu mimi au kwa kizazi changu. That is one. Kwa nyie mnaohisi ambao mimi niko hapa eti natafuta umaarufu, I'm here for fame, bro. Msichokijua nyinyi, nyota yangu mimi ni jua. I am the sun. Sijataka tu kuwaka. Now back to my dear narcissistic ten-faced sister. First and last time I'm ever going to call you sister, and I'm looking forward to that. How sad for you. I would start with all due respect, but at this point we are past respect, we are past love, we are past kila kitu. Nianze kwa kusema I'm not proud to be related to you. I'm not proud for having you as my sister. As a firstborn Zama, you are supposed to be my friend. You know you haven't been. You are supposed to be my confidant, the person I come to you with problems, but you know you are not. You've never been. You're supposed to be my guide, kiongozi wa kuniongoza, ingia hapa, toka hapa, fanya hiki, my hero, but no, no. You chose to not be that. I can't even call you a friend. I can't even call you sababu simu yangu haushiki. Na simu nikikupigia kwa namba nyingine utaiblock. Yote kisa umeongea uongo, Umefanya unafiki, umekula hela yangu. And now that you know I know, you're ashamed and you can't face me. Kwa mtu kama wewe ambaye anapenda kujifanya yeye ni bora kuliko binadamu wengine, I'm really shocked, I'm really surprised that vichenchi hivi vidogo vidogo vimekusumbua. I may say that. You need to hear the following. Ichukulie hii kama a breakup letter. Sijawahi kukwambia ukweli of what my body, of what my soul, of what my heart and my mind all feel, think and believe about you. I take full responsibility for never checking you. It's all my fault kwa kukukalia kimya kwa miaka mingi na kukusupport uongo wako bila kujifikiria mimi leo kesho nitakapopishana na yule ambaye nilimdanganya kwa ajili yako nitaonekanaje. This is the last time we are killing that. That died last year. Kabla ya kuanza hii barua, I really hope and pray a part of you will grow na inaweza ikapata ikado better basi kwa wengine or not. Either way, it's a you problem. Here is my truth about you, sis. Najua ushazoea kuniumiza, kunizingua, halafu utanipotezea. Utakaa miezi, mwaka au zaidi mpaka pale utapojisikia kuonesha kwa watu kwamba uko sawa na mimi, ili picha yako ya perfect family ikamilike. But here is a news flash. For as long as you are you, nothing around you will ever be perfect. Deep down inside you know this, and that's why you try so hard kwa kila mtu. That's why you try so hard with all this reputation and showing everybody I'm happy, I'm happy, which isn't necessary. Na haya sio maneno yangu, ni ya watu wako hao hao waliokuzunguka. Picha linaanza, she's trying too hard. In the process of you trying so hard, you're becoming a clown. You're turning into a clown kwa hao hao watu you're trying to impress. You're focused on all the wrong things in life. You're focused on all the wrong people in life. Na kwenye mwenye jicho ambalo liko wazi, it shows. You have lied so much. You have lied so much about me. You have lied so much to me, to the point nikisema niongee uongo wako hapa wote, nitajichosha tu mimi. But I find it very discomforting, and this is one of the things I want to fix. I find it very discomforting the fact that na watu mimi mpaka leo wananibishia kwamba nipo kwako. Why is that? Because you tell them that. Nimetoka kwako na miaka 23. Umesahau? Ikiwa nilikuja kukuaga uko sebuleni unachezea simu, hapo godoro langu nimelifunga kwenye bajaji ya Tadei juu. Nguo zangu nimefunga kwenye shuka mafurushi, maana hata begi la kuhamia, begi la nguo kwako miaka yote nakaa na wewe nilikuwa sina. Ukanipa laki, ukageuka upande wa pili, ukaendelea na simu yako. Mimi nakumbuka. Sasa sielewi kwa nini bado uko huku nje you wanna paint a picture kwamba mimi niko mikononi mwako. I don't know. Mwenzako nakumbuka kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kuishi bila wazazi. Ilikuwa mara ya kwanza kuishi bila ndugu ninayemjua toka utotoni ambaye ndo alikuwa ni wewe. Nakumbuka kwa sababu hatukuongea kwa muda mrefu sana, miezi ilipita. Na siku uliopiga simu kwa mara ya kwanza kuniambia umenimiss, ndio siku ambayo niliopigiwa simu na mama mtu mzima ambaye nilimuacha kwako, rafiki wa mama yetu mimi na wewe, ambaye tulikuwa tukimheshimu sana, akituambia tukaze kwa sababu huku nyuma kuna mtu anasubiri tufeli ili turudi aseme niliwaambia mimi. Of course ulikaa na wewe kuongea maneno yote hayo, kama unavyokaa na maneno ya watu wengi waliokuwa karibu na wewe ambao haupo karibu nao tena, ushawageuzia mgongo na kujifanya hauwajui kama unavyojaribu kunifanyia mimi. Ulikaa na wewe kuongea yote hayo na ukamfanya mama wa watu kama chizi mbele yetu kwamba sio mtu mzuri, tumchukie, tusimsikilize, tukae naye mbali. Congratulations, you fooled us. Haujabadilika mpaka leo, maana historia hii ishajirudia mara kadhaa na watu tofauti kwenye maisha yako, na mifano hai ipo over and over and over again. The cycle continues. Barua ya kwanza niliyokukabidhi kama Mungu tu niliandika, maana hapo nimetoka kufokewa na wewe na mumeo, nimetoka kutishiwa maisha au ume kokote nitakapokuona nitakupiga. Umesahau? Mimi nakumbuka kama Mungu tu aliniambia niandike barua, maana deep down inside nilijua usikivu watu kama nyinyi kwa mtu kama mimi hamuwezi kuwa nao, unless unaomba ushauri wa ndoa. Should I get married? You're having second thoughts hapo.
Au unaniita nidanganye rafiki zako kwamba mimi niko marketing, nasomea marketing, kozi ambayo nilijilipia kwa pesa yangu mwenyewe, kozi ambayo nilishindwa kuimaliza kwa sababu pesa iliisha, na hukuuliza chochote hata baada ya kuniona niko nyumbani all those months, but ulidiriki kunitoa ndani baada ya hayo yote na kunisimamisha mbele ya rafiki yako ukihakikisha nidanganye kutengeneza narrative kwamba mimi bado niko chuo. To be honest, it's embarrassing. I'm embarrassed by myself, not even you, by myself. But back to the barua. I told you then, unasubiri nife, usimame mbele za watu, ujilize kuwa ulinipenda, upate vipole vya hapa na pale, moyo wako usuuzike. You're the weirdest human being, and not in a good way. Eagle aside, pride aside, nitasema yafuatayo for the first time in public and for the last time in my life, hopefully. Baada ya leo, kama ninavyoambiaga ndugu zako hao waliokuzunguka kwa sasa wakipiga simu za kukusema, leo mimi nakwambia straight to your face, unlike wewe ambaye unaniogopa na kuishia kunizunguka nyuma ya migongo ya watu na kuongea uongo ukihisi unakusapoti wewe kuonekana mzuri. Kila mtu kwenye maisha yako at some point mbaya, hadi mdogo wako sasa. Baada ya huu ujumbe, sitaki kusikia chochote kuhusu wewe. Tutaonana kwenye mitandao ya jamii kama Watanzania wanavyosema. At this point, kupigiwa simu na watu wanaokuvalia sura mbili kama wewe ulivyo na sura nyingi, kuambiwa oh, dada yako yupo anagawa hela huku, akigeuka tu watu wanamsema wanamcheka, it's not pleasant. Stori za nyinyi watu kunivuta mimi, jaribu kumshauri Dazama basi, watu waliomzunga hiki kile, sitaki. Wewe unaniambia mimi nimshauri ndugu yangu, ndio wewe unaishinda naye masaa 24 7 days a week. Kwa nini usifanye mwenyewe? Kwa nini usimwambie? Najua for a fact that mnamuogopa. I get that kwa sababu at some point in my life I was there too. Ila alhamdulillah yeye mwenyewe amefanikiwa kuvunja minyororo yote ya uoga, ya mapenzi, ya nidhamu, ya heshima, ya kindness kwa mdomo wake, kwa matendo yake mwenyewe. For that I'm grateful to God. I'm not complaining. Zamaradi Hussein Majuto, you have failed me as a sister. You have failed me as a friend. You have failed me as a ndugu. You have failed me in the simplest form as a human being. Narudia kwa mara ya pili, msihisi nimekosea. Being. Narudia kwa mara ya pili, msihisi nimekosea. Zamaradi Hussein Majuto, umeniangusha kama ndugu yako, kama mdogo wako, kama rafiki yako, and in the lowest form kama binadamu mwenzako. Mpaka hapa tulipofikia, umenifanyia mabaya mengi, ukayakalia kimya, ukayasahau, and yet mimi ndio mbaya leo. For the following reasons, you have never apologized once in your life. Hata siku moja sijawahi kupata msamaha kwako kwa matendo haya yafuatayo, alafu mimi ndio mbaya. Vibao ulinipiga, mate usoni ushanitemea, mateke yako ya mgongoni mpaka leo sijayasahau, yalinimaliza pumzi every time your feet touched my back. Mawe ukanirushia getini ukinifukuza, unakumbuka? Ukageuka ukaiambia familia mimi nimekupiga. Napokea simu niko Tabata na haha pa natafuta wa kunistiri. Kaka zako wanapiga wanacheka kwenye simu, wanathubutu kukucheka mbele yangu na wanajua tuko kwenye matatizo. Kwa akili yako ilivyo ndogo unahisi wananicheka mimi. Mimi sio wewe, mimi sio sisi, sio watoto wa Mzee Hussein Majuto na Bi Hadija, hapana, wananicheka mimi. Una ujinga wa kutengeneza mazingira ya watu kunichukia pale usipoelewana na mimi. Una tabia ya kuwapa maadui zako content ukihisi na kupa nguvu. Ego sio nguvu. Haitoshi, leo nataka niseme kila kitu ambacho kinani irk nikikumbuka mimi na wewe tuna damu moja, alafu mimi leo ndio mbaya kwako. Kampeni za uongo unapiga kuhusu mimi, ulipiga then unapiga nao. Ukatumia status ya udada na imani ya uoga uliotengeneza kati yangu mimi na wewe kunitapeli over 800,000, hela ndogo sana 800,000. Umenikalisha chini, unanishauri Ummy, unajua hapo ulipofikia, unajua mimi dada yako na influence, nitaenda China kama hivi naenda China, nipe hii 800,000, nitakuletea mzigo wa nywele, nitakuletea, hautapata tabu ku push, mimi najuana na kina Aristotle, najuana na kina hawa, hautapata tabu ya marketing, blah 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 blah. Wewe huyo Worse, uliila yote na ulirudi hukusema hata kitu, na of course ulitegemea ule uoga wa utotoni uliotengeneza unizuie mimi kuuliza chochote, and it worked. Congratulations. Haitoshi, ukasahau baadaye unanipiga masingi wewe mimi, kisa nimegoma kukukopesha milioni 8 ya urithi. Ulinikalisha chini na kunipiga masingi na kunisema for the first time, unaniambia mimi nina roho mbaya, nina roho ngumu, bla bla bla, vimeenda vimerudi. Nikachoka kusema na wewe, nikakupa milioni 8. Ukaenda kufanya birthday hayati, birthday ambayo hata sikujua inatokea mpaka simu inatoka kwa rafiki yangu mpenda masherehe, Umi, vipi tunaenda saa ngapi? Nikamuuliza tunaenda saa ngapi wapi? Ananiambia si hayati, si dada yako ana birthday. Nikasema mimi sijui. Na kupigia simu unasema oh, nilisahau kweli, njoo. Na mimi kama jinga huyo ting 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 mpaka kwa Azizi kutafuta nguo ya kuja kwenye birthday yako. Hatujamaliza. You are now currently in a campaign ya kusema mimi natumia unga, na mimi natumia madawa, mimi nimeharibikiwa na unga, nimechanganyikiwa. But yet you trust me with your children's life. Yet kila ukizaa unanivuta pembeni leba, watoto wote wanne, kuniambia kwamba leo kesho unanikabidhisha hawa watoto wako ni wangu, aanguke yoyote, watoto wako ni wangu. Sasa sielewi na akili yako na utu uzima wako unamwamini vipi mvuta unga na wanako? Sababu bisha hapa kwamba hauniamini mimi na watoto wako. Is there any other person you trust with your children's life more than me? Kama yupo asimame. Huoni kama huo ni unafiki? Na huo unafiki unamfanyia nani? Mimi au unajifanyia wewe mwenyewe? You don't make sense because you lie a lot. You lie to your husband. You lie to your children. You lie to your friends. You lie to your fans. You lie to God. And most importantly, you lie to yourself every day. What you don't realize is that nobody cares. Hawa watu wa Instagram tunaowatizama, wanaotupa likes, wanaotupa 1000, 2000, 3000 vya subscription, they don't care. Usihisi kama utatengenezewa sanamu kama la posta wewe leo kesho ukisema uanguke, muda wako ukifika, kama utakavyofika wangu, kama utakavyofika wa kila mtu. Nobody really cares, bro. Unachotengeneza usichojua ni mazingira mabovu tu ya watoto wako kusemwa vibaya baada ya wewe kuondoka. Because that's what's gonna happen. I remember everything, and that is my problem. A problem that I'm happily working on, a problem that is after this message will no longer exist. Despite kukujua kwa miaka 30, despite kukupenda for all those 30 years, kukuheshimu, ni mwaka huu ndio vitu vyote vimevunjika baada ya kuconfirm you are nothing but a thief, Zama. A thief. You are nothing but a thief, a cheat, and an insecure wannabe woman. You're very insecure, my sister. You've always been, and you know this about you. Kwa kuwa unathamini sana mali kuliko utu, na sali mbele ya Mungu, hicho kiwanja kikufae duniani, kikufae na ahera huko utakapokutana mbele ya Mungu. Na usihisi kama taarifa zako sijapata, nimezipata, kwamba utaweka watu, nisiamini mtu yoyote, yoyote ambaye atasema atanisaidia kwenye hili, it's a mall, wewe umemweka kwamba wataniangusha mwishoni, blah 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 blah. You're doing too much and it's the same cycle over and over again. Hauna vitisho vipya, Zama. You've been threatening me with the same things for a long time. Tunajua una nguvu, tunajua wewe ni maarufu, tunajua kuwa una influence ya wakubwa nchini humu. Cha ajabu utaongea kwa hao watu wote, ila mbele yangu kwa sasa simama nitishie. I bet you can't. Naelewa sasa hivi kwa nini. I understand why people kept saying Zama nakuogopa, Zama nakuogopa. I would be scared of me too. If I was you, after everything you've done to me, umemtemea mtu mate usoni, yuko pembeni yako na anatembea mzima, umemfanya hiki, mtu haujamvunja mpaka leo. I would be scared of me too. But I'm here to tell you, you don't need to be scared of me, because unlike you, I'm not a vengeful. You know what I mean? I'm not here to tear people down. I'm not here to use other people's weakness against them. I'm here to heal. I'm here to live. I'm here to kusafisha, kuishi maisha tu mazuri. Anyways, nilimshuhudia Mzee Hussein akikulinda wewe for a long time, hicho ambacho nilihisi anataka pia kutoka kwangu. Kwa Kwa hiyo sio kwamba siwezi kukupeleka mahakamani, siwezi kukupeleka polisi, siwezi kupigana na wewe na nikakushinda. Naweza, ila sitaki. Kabla baba hajafariki, aliniambia jichunge na dada yako. Mnafiki ukanipiga na nikaishia kujificha chooni, unakumbuka? Baba aliniambia jichunge na dada yako. For a long time nilihisi amemaanisha I should take care of you, but no, I was wrong. From now on, officially, unofficially, naomba nifuate ushauri wa wazazi wetu. Wazazi walikuona muda mrefu kuwa there is something internally broken inside you. They saw that. So from now on, officially, unofficially, sina dada wa kuzaliwa naye mjini. Narudia tena, sijasema sina familia, hapana. I have a family that loves me. Ila Zamaradi Hussein Majuto siyo ndugu yangu. Zamaradi Hussein Majuto siyo dada yangu. Zamaradi Hussein Majuto, kama tulivyokuwa tunasema kipindi niko shule St. Mary's, it over, it okay. Na iwe inshallah, alhamdulillah. Asante kwa kunichukua baada ya wazazi wetu kufariki. I am grateful for that, but I cannot repay you. Siwezi kukufanyia zaidi ambavyo nishafanya. I am not grateful for all the pain, for all the trauma, for all the PTSD ulioniacha nayo. But I'm grateful kwa Allah, maana zimenijenga kwa njia ambazo hautakuja kuelewa wala kuwa. Kwa zuri lolote ambalo umenifanyia nikashindwa kukulipia, Allah akurudishie mara mia yake. Sina cha kukupa, sina cha kukurudishia other than whatever you've done to me, Zamaradi. Mazuri yote na kushukuru, ila haya mabaya yote, yote niliyoangusha juu yako, usihisi kama mimi nataka yakurudie. No, that is not my aim in life. For every heartache you caused me, for every pain, for every tear that fell down because of you, kwa kila ulimi ulionisema mimi vibaya sababu wewe umeongea kitu, alhamdulillah, Mungu akurudishie na hilo pia. Mimi sitahangaika kukurudishia. At the end of the day, nataka kuendelea na my life. I wanna go on with my creative passions. I wanna move on with my beautiful life. I wanna move on with my little Frenchie. I wanna move on with my blessed husband and alhamdulillah. Nyinyi wa Instagram huko, stori za huyu ni dada yako tu, ni dada yako. Hapana. Same dada aliyenitemea mimi mate. Same dada aliyenikandamiza mimi mateke kisa nimechelewa kurudi chuo. Same dada anayesema mimi natumia unga. Same dada ambaye miaka yote atataka umfanyie kazi na asikulipe hata shilingi 100. Same dada anayetumia nguvu kunidestroy mimi sasa hivi. Huyo huyo dada anayekula pesa zangu za kodi. Huyo ni dada. Point of correction. Ni dada yenu nyinyi. Mimi kwangu is just a traumatic event. That's all she is, a traumatic event. You don't wanna do right by me, but yet kizazi changu unakitaka. Utanikalisha chini uniambie, Umi, zaa mwanako nitamlea. Wewe mwenyewe wanako analelewa na kia. Au unahisi kulea mtoto ni kumpost Instagram zama, kumuita dada wa kazi kumwambia kamwogeshe mtoto, baadaye utoke naye kwenye garden pale upige naye picha. Muogeshe mwanako, mpokee akitoka shule, mvue begi la shule, muingize bafuni, muogeshe kwa mikono yako. For the one is the last time yani, you dare to lie to me. Eti mwanako atasoma vizuri tu, nitamsomesha, ataishi vizuri. Mimi mwenyewe sijaishi vizuri na wewe. Eh? Nikupe mwanangu, umchukue, umfanye msukule, umweke hapo mbele avutie wateja Zamaradi TV. Nani anataka? Aka. Ulinipata mimi, hautakuja kukigusa kizazi changu. Na hata wanangu watakapozaliwa nitawaambia nilichoambiwa na babu yao. Jichunge na mama yenu mkubwa. I can't change who you are. I'm thankful for you being the person that you've been to me. Kwa sababu bila wewe mimi nisingekuwa hivi. Bila wewe mimi ningekuwa jinga girl. Ningekuwa a very weak person emotionally, physically, everythingly. So I'm thankful to you and your bizarreness and your biasness, kwa sababu ni wewe ndio umejenga roho yangu ya chuma. Wewe hapo. Ile roho ulikuwa unaniita na roho mbaya na roho ngumu, hapana. That was me adapting to being next to you. So that being said, I look forward to never speaking to you again. So, kufunga video hii, Naomba ni address nyinyi ambao mnajificha kwenye fake accounts. Unakuta account haina chochote, lakini somehow ina ushauri mwingi kwangu mimi. Najua mmetumwa, nawajua. I can literally recognize you. All I can tell you is hakuna utakachoongea wewe uliojificha nyuma ya fake account cha kuniumiza mimi, because at the end of the day huyo aliyekutuma uniumize mimi ndo aliyenipa moyo wa chuma. So there is nothing you can do to say or hurt me that yeye hajafanya. Kwa hiyo that being said, binadamu, tuendelee na maisha mengine. Nimeshali address hili. After today, I am not addressing this anymore. Kwa mlio na maswali nitawajibu, kwa mlio na washauri nitawasikiliza, sitawafuata probably, but my ear will always be open to listen. Mnafiki ukanipiga na nikaishia kujificha chooni, unakumbuka? Baba aliniambia jichunge na dada yako. For a long time nilihisi amemaanisha I should take care of you, but no, I was wrong. From now on, officially, unofficially, naomba nifuate ushauri wa wazazi wetu. Wazazi walikuona muda mrefu kuwa there is something internally broken inside you. They saw that. So from now on, officially, unofficially, sina dada wa kuzaliwa naye mjini. Narudia tena, sijasema sina familia, hapana. I have a family that loves me. Ila Zamaradi Hussein Majuto siyo ndugu yangu. Zamaradi Hussein Majuto siyo dada yangu. Zamaradi Hussein Majuto, kama tulivyokuwa tunasema kipindi niko shule St Mary's, iti over, iti okay, na iwe inshallah, alhamdulillah. Asante kwa kunichukua baada ya wazazi wetu kufariki. I am grateful for that, but I cannot repay you. Siwezi kukufanyia zaidi ambavyo nishafanya. I am not grateful for all the pain, for all the trauma, for all the PTSD ulioniacha nayo. But I'm grateful kwa Allah, maana zimenijenga kwa njia ambazo hautakuja kuelewa wala kuwa. Kwa zuri lolote ambalo umenifanyia nikashindwa kukulipia, Allah akurudishie mara mia yake. Sina cha kukupa, sina cha kukurudishia other than whatever you've done to me, Zamaradi. Mazuri yote na kushukuru, ila haya mabaya yote yote niliyoangusha juu yako, usihisi kama mimi nataka yakurudie. No, that is not my aim in life. For every heartache you caused me, for every pain, for every tear that fell down because of you, kwa kila ulimi ulionisema mimi vibaya sababu wewe umeongea kitu, alhamdulillah, Mungu akurudishie na hilo pia. Mimi sitahangaika kukurudishia. At the end of the day, nataka kuendelea na my life. I wanna go on with my creative passions. I wanna move on with my beautiful life. I wanna move on with my little Frenchie. I wanna move on with my blessed husband and alhamdulillah. Nyinyi wa Instagram huko, stori za huyu ni dada yako tu, ni dada yako. Hapana. Same dada aliyenitemea mimi mate, same dada aliyenikandamiza mimi mateke kisa nimechelewa kurudi chuo, same dada anayesema mimi natumia unga, same dada ambaye miaka yote atataka umfanyie kazi na asikulipe hata shilingi 100, same dada anayetumia nguvu kunidestroy mimi sasa hivi, huyo huyo dada anayekula pesa zangu za kodi, huyo ni dada. Point of correction, ni dada yenu nyinyi.